Kama ilivyokwisha semwa, tunaye mgeni mkubwa Mwadhama Antoine Cardinal Kambanda. Yeye ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Kigali, ambayo ni makao makuu ya nchi huko Rwanda. Alipenda kuja kuwa nasi tangu nilipokuwa nafika hapa tarehe 24 na 25 nilipopokelewa mwezi wa 6, lakini akawa na shughuli nyingine hakuweza kufika, na akawa amepanga tena kabisa na wenzake walikuwepo hapa, watu kutoka Rwanda, afike wakati tunampongeza Baba Askofu Mkuu mstaafu Paulo Ruzoka, pamoja na kuniombea mimi nilipokuwa naanza utume wangu, ikawa imeshindikana vile kwa sababu ya shughuli alizokuwa nazo. Kumbe akawa amewatuma wawakilishi, lakini bado ikamkereketa, akasema lazima niende Tabora. Hajawahi kufika Tabora, ni mara ya kwanza anakuja huku kwenye maembe mingi. Unyanyembe. Basi kumbe akapania kabisa, akasema lazima niende. Mimi nimemshukuru sana. Huyu ni kaka yangu kwa kweli. Kaka yangu, mimi ni mdogo wake, kwa sababu ndo hayo ya Mungu ambaye anayafanya. Yeye ni Mnyarwanda, mimi ni Mtanzania hapa Mnyambo. Tulikutana Roma mwaka 94 tukiwa watoto wadogo, vijana wadogo, mapadri wachanga kabisa, tunaruka ruka. Basi tukakaa hivyo na urafiki wetu huo, basi kama Mtanzania, Mnyarwanda, tukaunganisha nchi hizi mbili na tukafanya na marafiki wengi wa Nyarwanda, wa Tanzania pamoja. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru na yeye Mwadhama Kardinali. Baadaye yeye akanitangulia kuwa kardinali, baadaye na mimi nikawa kardinali. Sasa basi sina mengi ya kusema, niseme ninamshukuru. Atakuwa na sisi hapa, ameamua kuja kukaa kabisa, apumzike. Anajua hapa ni pazuri, hapana shida, atapumzika hapa kwa muda wa siku kadhaa, alafu baadaye atarudi nyumbani huko jimboni kwake kwenye jimbo kuu la Kigali, na anatukaribisha twende Kigali huko Rwanda, tukawatembelee vile vile na sisi tukaone kuna nini huko. Yeah. Basi sasa ni muombe aje awasalimie. Bila shaka atawasalimia kwa maneno machache, yeye Kiswahili lakini anakifahamu sana. Yeye amezunguka, amekaa Uganda, amekaa Kenya, nchi zote, amekaa na Tanzania. Karibu sana baba.
Asante sana Madam Protais Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, na Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka, na wasalimia na waletea salamu kutoka wa Kristo wa kwetu Kigali, Rwanda, wanawasalimia sana. Namshukuru Mungu nimeweza kufika. Sikuweza kuja kwa zile siku za sherehe kama alivyosema Madam Rugambwa, lakini nashukuru Mungu sasa sasa naweza kuja, nimefika. Kama alivyosema, ni rafiki tangu zamani, na kutoka Roma alikuwa anapitia kwetu, ni karibu Kigali. Na nashukuru Mungu kwamba sasa amekuja, ni jirani sasa. Tabora sio mbali sana, na karibuni nyinyi nyote kwetu Rwanda, Kigali, na karibuni kwa Bikira Maria Kibeho. Kule tumepata baraka za Bikira Maria Kibeho, na Anatuambia kuomba, kuomba sana, kuombea kanisa letu, kuomba uamini iende mbele, kwa sababu siku hizi mnaona mnatakiwa kuomba sana kwa uamini. Na kwa hiyo nawashukuru sana na tujisikie muungano wa imani na upendo na Wakristo wetu. Nawashukuru sana, asanteni sana. Nashukuru tena na Baba Askofu Mkuu Ruzoka, naye alikuwa jirani na rafiki wa zamani Kigoma, na hapa tunamshukuru sana na kuja mara nyingine, mara nyingi kwa Rwanda kwa sherehe zetu, na namshukuru sana kwa kazi na utume aliyofanya Kigoma na hapa, na nawashukuru mmemkaribisha vizuri na sasa napumzika vizuri hapa. Nawashukuru sana. Sameheni kwa Kiswahili changu bado kinakuja kidogo kidogo.
Sio vizuri sana. Amesema vizuri sana eh? Sawa.